غضاب. وليس الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله إلهي لم تنقصني إن أسأت وزدتني، حتى كأن إساءتي إحسان. منك التفضل والتكرم والرضا، أنت الإله المنعم المنان. وأشهد أن لا إله إلا الله رافع السماء بلا عمد، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم كان أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين ينزل عليه جبريل ليدارسه القرآن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Saleh Kaabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Sheikh Saleh Niyabagabo, Mufti wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Alhaj Comrade Abdurrahman Kinana, Mheshimiwa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, Rais wa Taasisi Al-Hikma Foundation, mdhamini mkuu, mdhamini wetu mkuu, mkurugenzi mkuu wa PBZ Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa maridhiano na amani Tanzania, meza kuu, viongozi mbalimbali, mashekhe, maimamu, wadhamini wetu, niseme itifaki imezingatiwa. Niwaamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, niwaambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir, takbir! Qur'ani tukufu ni moja kati ya mawili, ima ikunyanyue au ikubwage. Namuomba Rahman aliyefundisha Qur'an, nyote mliohudhuria katika viwanja hivi viwili, Qur'ani iwanyanyue hapa hapa duniani na akhera pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni mashindano ya 25, ni robo karne. Mashindano haya yalianza mnamo mwaka 1998 katika mtaa wa Uzuri na Yombo. Kuanzia 98 2025, mahesabu kamili ni miaka 29 takriban. Lakini wenyewe Al-Hikma Foundation tumeamua kuhesabu rasmi kuanzia mwaka 2000 kamili, kwa sababu kuanzia mwaka 2000 mashindano haya ndiyo yalianza kuwa mbele ya macho ya media, na ndio maana tunasema kana kwamba yalianza 2020, mwaka 2000, ili hali yalianza 1998. Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka 25 ni umri wa mtoto kuoa. Miaka 25 ndio umri aliyooa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miaka 25 katika nchi yetu ni umri wa mwanafunzi aliyemaliza chuo kikuu na kazi ameanza na mke pengine amekwisha mpata. Tumepitia mengi katika milima mbalimbali, tumepanda mabonde mbalimbali, tumeshuka, lakini hapa tulipofika ni kwa taufiki ya Rahman alladhi allama alquran. Na mshairi anasema ma la yakunu la yakunu bihilatin wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, kisichokuwa baba hakitokuwa hata kwa hila yoyote ile, na kile ambacho kimekwisha andikwa kuwa kitakuwa kitakuwa kwa wakati wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunamshukuru Allah kwa kufikisha robo karne, lakini pia tunamshukuru Allah kwa kudumu katika viwanja hivi viwili, Mkapa na Uhuru, kwa miaka 10 sasa. Takbir, takbir! Hili nalirudia kwa msisitizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunamshukuru Allah kwa miaka 25, yaani robo karne, pia Allah kwa kudumu katika viwanja hivi viwili, Mkapa na Uhuru, miaka 10 sasa.
Sallallahu alaihi. يا حبيبي يا حبيبي منك لم ترى قط عين.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano ya mwaka huu yamevunja rekodi. Saa 1:40 viwanja vyote tayari vimekwisha furika, na vijana wa Al-Hikma Foundation wamekwisha dhibiti picha ya ushahidi huo. Hichi ulichokiona sasa hivi ni mvua hizi kidogo zimewafanya wamejificha, lakini hatimaye unaona mvua ya baraka imekuja kupunguza joto la Dar es Salaam, jiji la gharama. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa hatujawahi kuwapa nauli ili waje wajaze viwanja hivi. Hawa hatujawahi kuwapelekea mabasi ili waje wajaze viwanja hivi. Al-Hikma Foundation tumeonyesha dira kwa miaka 10. Al-Hikma Foundation tumepiga greda ya kimataifa miaka 10.
Mundhirina.
Al-Hikma Foundation siku zote tunawaita kwa wito wa Kiquran na wanatuitikia. Hawa kila mwaka tunawabadilishia kauli mbiu.
Kwa mfano, moja ya kauli mbiu zetu, ukitaka vyote viwili shikamana na Qur'an. Tukaja kufumbua, mwenye kutaka dunia ashikamane na Qur'an, mwenye kuitaka akhera ashikamane na Qur'an, na mwenye kuvitaka vyote viwili ashikamane na Qur'an. Mwaka uliofuata, tuwahi kwa mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Tukaja kufumbua Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Mwaka uliofuata, ana watu, ana watu. Tukaja kufumbua Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'an. Mwaka uliofuata tukaja na kauli mbiu isemayo 1 kwa 10. Tukaja kufumbua Qur'ani tukufu ni kitabu cha ajabu, herufi moja thawabu 10. Na hatimaye mwaka huu tumekuja kuambia ni moja kati ya mawili, ima ikunyanyue au ikubwage. Na hii imetokana na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad pale aliposema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, hakika ya Allah atawanyanyua daraja watu kupitia kitabu hiki, wayadha'u bihi akharin, na atawabwaga watu kupitia kitabu hiki. Al-Hikma Foundation tumefanikiwa kwa asilimia zote kuwalea Waislamu kiimani, kuwaita wito wa kiimani bila ya ushawishi wa aina yoyote ya kidunia. Njoeni, na wanakuja, na wakija hawatarajii kupata malipo ila kutoka kwa Allah jalla fi ulah. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwamko ni mkubwa sana, na Al-Hikma Foundation imeweza kuonyesha njia hadi leo mataifa ya nje yanatamani kuja kufanya mashindano ya Qur'an ndani ya uwanja huu, kwa sababu kuna taasisi inaitwa Al-Hikma Foundation imemulika ikawasha nuru na wana bismi nurikum, tunataka tufate nuru yenu. Naam, huu ndo ukweli. La ta'jabanna lihasudin raha yunkiruha tajahula wa huwa ainu alhadhiqi alfahimi qad tunkiru alainu dawa alshamsi min ramadi wa yunkiru alfamu ta'ma almai min saqami. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kumshukuru Allah jalla fi ulah. Bila ya yeye tusingefika hapa, na kwa msaada wake tutafika mbali. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'di. Nguzo yetu kubwa ni Allah. Ni vijana wadogo, hata miaka 40 hatujafikisha. Dunia inashangaa kwa jitihada zetu. Siri ni yule aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo na ikhlas ndogo ambayo tunajipamba nayo. Tunamshukuru Allah, shukrani zisizokuwa na basi wala kiasi. Kisha nitumie fursa hii kwa niaba ya Al-Hikma Foundation, kwa niaba ya Sharif Abdul Qadir, na uzipokee shukrani hizi wewe kwa niaba ya familia nzima, kumshukuru almarhum mzee wetu, mzazi wetu, kipenzi chetu aliyetushika mkono Al-Hikma Foundation, akasimama bega kwa bega na Sharif Abdul Qadir. Hajawahi kukosa mashindano haya, ila ni mara mbili wakati anaumwa, na mwaka uliopita ametangulia mbele ya haki, naye si mwingine ni almarhum Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Allah nakuomba kwa rahma zako umrahamu Mzee Mwinyi. Allah nakuomba kwa utukufu wako mpandishe daraja Mzee Mwinyi huko aliko. Allah nakuomba kwa utukufu wa Qur'an mweke Mzee Mwinyi katika daraja la kwanza la pepo pamoja na ummatu Muhammad, masahaba wa Muhammad, chini ya bendera ya Muhammad na watu wa Qur'ani kwa ujumla. Allahumma amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kukushukuru wewe mwenyewe. Kwa uhakika Allah amekujalia nuru kama za baba yako. Namwomba Allah akupe zaidi ya alivyompa baba yako, akupe umri mrefu wenye kheri na baraka kuliko mzazi wako, akupe daraja kubwa kabisa duniani hadi akhera kuliko hata wazazi wako, akuhifadhi, akulinde. Umekuwa icon wa watu wa Qur'an, wewe ni shahidi, watu wa Qur'an wanakukimbilia kila pahala, na mwezi huu hupumziki wewe, mashindano yote wewe ndio mgeni rasmi. Allah atakujalia kuwa na heshima hiyo zaidi na zaidi duniani na akhera pia. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano wake, kwa kuendeleza mahusiano mazuri na taasisi yetu na mashindano haya. Mashindano haya yamepitia awamu tatu. Yalianza ndani ya uwanja wa Mkapa wakati wa Kikwete, wakati wa Magufuli yakaendelea, na haya mnayashuhudia wakati wa Mama Samia yakiendelea na yataendelea. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wizara husika, mameneja, wakurugenzi wa uwanja na wizara, katibu mkuu, waziri mwenyewe, naibu waziri na wanaibu waziri, wote tunawashukuru kwa kweli. Baada ya shukrani hizo, ni washukuru viongozi wa taasisi mbalimbali waliotuunga mkono, wanaotuitikia kila mwaka na waliopo hapa leo. Kwa wingi wenu, naomba radhi, siwezi kuwatambua wote, lakini pia nitumie fursa hii kushukuru kamati kuu ya mashindano haya, volontia wetu zaidi ya 1000 waliojitolea bila ya malipo, na washukuru sana. Allah awadhamini na adhamini maisha yenu ya duniani na akhera pia. Hadhira, ijapokuwa yuko mtu maalum leo ataishukuru hadhira, lakini pia nami naishukuru hadhira. Nitumie fursa hii kuwashukuru wadhamini wetu wote. Kwa uhakika wako wengi sana, lakini naomba nianze na kampuni ya afya, tunawashukuru sana. Pia ndugu yetu Bopar tunamshukuru sana. Lake Group tunawashukuru sana, na leo tunaye hapa mwenyekiti wa Lake Group ndugu yetu Ali Edha, tunakushukuru sana mara mbili kuwa mdhamini mkubwa kabisa, lakini leo pia kuja katika haya mashindano. Tunawashukuru Camel Oil, tunawashukuru Asas Group, tunawashukuru ATN Energies, tunawashukuru Superdol, Sheikh Saif Al-Husni mdhamini mkubwa wa haya mashindano na kila mwaka tunaye GBP, Sheikh Badar Al-Jabri mdhamini mkuu wa mashindano haya tunaye kila mwaka. Petro Africa tunawashukuru, Has Petroleum tunawashukuru, Africas tunawashukuru, Afro Oil tunawashukuru, Bill Energy tunawashukuru, Manasikul Haji wal Umra tunawashukuru, Zabiha Schools tunawashukuru, Hijra Travels tunawashukuru, Da Fresh tunawashukuru, Azam TV tunawashukuru, ZBC2 tunawashukuru, Afrika TV tunawashukuru, Alhajar TV tunawashukuru, Mahasin TV tunawashukuru, Channel 10 tunawashukuru, TV Iman na Radio Iman tunawashukuru, na mwisho mdhamini wetu mkuu PBZ, mwamba wa miambani. Tanzania hii hivi sasa kuna benki nyingi za Kiislamu alhamdulillah, lakini PBZ ndio mwamba wa miambani katika benki za Kiislamu Tanzania. Ni wadhamini pekee waliodumu kudhamini mashindano haya, na mziki wake wanasema wanauweza na wataendelea na sisi. PBZ tunawashukuru sana, na hivi sasa ni kuombe mkurugenzi mkuu wa PBZ walau dakika 3 uje utoe salamu za PBZ, benki ya watu, chaguo la watu, mwamba wa miambani. Karibu sana.